Audio Jungle.
Jeshi la polisi mkoani Katavi limefanikiwa kuwatia mbaroni watu wanne kutokana na makosa mbalimbali wanayotuhumiwa yakiwemo ya kukutwa na silaha aina ya ngobore zikiwa na gloli nne ambazo wamekuwa wakimiliki kinyume na sheria, na wengine wakiwa na debe tano za dawa za kulevya zinazodhaniwa kuwa ni bangi, huku wengine wakiendelea kusakwa na jeshi hilo. Akizungumza na vyombo vya habari ofisini kwake, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Katavi ACP Ali Makame amesema mafanikio hayo yanatokana na juhudi ya jeshi ambapo limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao.
Tarehe 14 mwezi wa kwanza, kijiji cha Ikuba, wilaya Mlele, tumefanikiwa kumkamata Shija Petro Mtumbili, mkazi wa kitongoji cha Ipota, akiwa na meno mawili ya mnyama tembo. Lakini tarehe 18 mwezi wa kwanza 2023, watu wasiofahamika walitelekeza silaha mbili aina ya gobore ambazo hazina namba walizitelekeza katika ofisi ya kata ya Kambuzi Hot iliyopo wilaya ya Mpanda. Ufuatiliaji bado unaendelea wa kuweza kuwabaini watu hao ambao walijimilikisha silaha hizi kinyume na sheria, na tutakapowakamata basi tutawafikisha mahakamani.
Hatua nyingine, jeshi la polisi linamtafuta Michael Mspani, miaka 40, mkazi wa Kirando mkoani Rukwa kwa tuhuma za kumjeruhi masikio yote mawili mama mzazi wake aitwaye Winfrida Thanas, chanzo kikiwa ni imani za kishirikina, ambapo mama huyo amelazwa katika kituo cha afya kilichopo wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi kwa matibabu zaidi.
Jeshi la polisi mkoa wa Katavi linamfuatilia Michael Masapi, miaka 40, mkazi wa Kirando mkoani Rukwa, kwa tuhuma za kumjeruhi kwa kumng'ata masikio yote mawili mama yake mzazi aitwaye Winfrida Atanas. Chanzo ni imani za kishirikina kuwa mama yake analoga watoto wake, yani wajukuu zake. Mama huyo amelazwa hospitali ya kituo cha afya Karema akiendelea na matibabu. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi, popote atakapoonekana kijana huyu, basi akamatwe na kufikishwa kituo cha polisi kwa ajili ya hatua za kiupelelezi na hatimaye kumfikisha mahakamani.
La polisi mkoani Katavi linahimiza wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa kufichua watu wenye mienendo, kwani matokeo ya vitendo hivyo hukwamisha maendeleo.
Audio Jungle.